Mtazamaji na msikilizaji, karibu sana katika mwendelezo wa habari na matukio kemkemu ambayo yanazidi kujiri hapa ulimwenguni. Leo tupo katika baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Babati, lakini vile vile TAKUKURU wameweza kutoa kuwasilisha mada yao, na tuko na bwana Nelson Geoffrey na ni afisa TAKUKURU kutoka ofisi za TAKUKURU mkoa wa Manyara. Karibu sana bwana Nelson, tupitishe katika hili ambalo umewasilisha kwa siku ya leo.
Naam, asante sana ndugu mwandishi wa habari. Kama ambavyo mada hii tumetoa leo na kutambulisha programu hii mpya ambayo inaitwa TAKUKURU Rafiki. Ni programu ambayo inatambulishwa na TAKUKURU kwa lengo la kutambulisha jamii au kuleta uelewa kwenye jamii namna mbalimbali ya wao kushiriki katika kuibua kero mbalimbali zinazohusiana na vitendo vya rushwa na kuvitafutia majawabu na majibu sahihi ili ziweze kuondokana, ili kero hizo ziweze kutolewa kwenye jamii, hususan maeneo mbalimbali ambayo yanahusiana na utoaji wa huduma katika jamii kama vile sekta ya elimu, afya, maji pamoja na miundombinu.
Labda walengwa haswa ni kina nani, kwa sababu umeanzia kwa madiwani?
Ndugu mwandishi wa habari, walengwa kabisa ni jamii nzima, wanajamii pamoja na wadau wote ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza wakashiriki kwenye kuibua kero mbalimbali ambazo zinaweza zikapelekea kufanyika au kutokea kwa vitendo vya rushwa. Na kama mada ilivyotolewa katika baraza hili la madiwani la halmashauri ya wilaya Babati, kero hizi zinakwenda kuibuliwa kuanzia kwenye ngazi za kata zikiwashirikisha madiwani wakiwa kama na wenyekiti wa hivyo vikao ambao vitakuwa vinajadili na kutoa majawabu kwa kero mbalimbali ambazo zinajadiliwa ili ziweze kutokomeza vitendo vya rushwa. Na katika ngazi ya kata wenyeviti wa sorry, maafisa watendaji wa kata ndio wanakuwa makatibu wa vikao hivyo. TAKUKURU inakuwa ni kama mratibu tu wa shughuli hizo kwa ajili ya kuweza kujadili kero hizo na baadaye kuziletea majibu kwa wananchi au kwa umma ambao walikuwa wameziibua.
TAKUKURU imekuwa na vyombo mbalimbali ama vilabu kule mashuleni, labda kwa wao kuhusiana na hii TAKUKURU Rafiki wanakuwaje hapo?
Nafunzi kwenye vilabu kwa sababu nao ni wadau, nao ni watahusika kwa njia moja au nyingine kwenye kudhibiti na kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Watapatiwa elimu kuhusiana na programu hii ya TAKUKURU Rafiki, na pale watapokuwa wanahitajika au watahusika kwa namna moja au nyingine kwenye kuwasilisha, kutoa kero zozote ambazo wanafikiri zinaweza zikawapelekea wao au zinaweza zikapelekea kuwepo kwa vitendo vya rushwa, watashirikishwa kwa sababu wenyewe ni sehemu ya jamii.
Kuna baadhi ya malalamiko ambayo tumeyasikia kutoka kwa waheshimiwa madiwani pia wakilalamikia TAKUKURU, labda kwa ufupi hayo unazungumziaje?
Of course kama programu ilivyosema ni TAKUKURU Rafiki, na hatukuwa na muda mrefu sana wa kuweza kujadili hayo matatizo ambayo yamewasilishwa, na jambo ambalo niliweza kuwaambia waheshimiwa madiwani kwamba tutakaporudi kwenye ngazi za kata, wao wakiwa kama ni wenye viti, kwa pamoja tutajadili hayo matatizo ambayo wamewasilisha, kama yanaweza yakatafutiwa majawabu kwa wakati ule, kama mengine yatakuwa ni tofauti na wakati ule wakati yanajadiliwa, yatapelekwa katika ngazi zinazohusika kwa ajili ya kutatuliwa.
Labda mfumo wa mafunzo kwa maeneo ya kata utakuwaje kwa ujumla, labda kwa mwezi au kwa mwaka?
Itategemea na programu itakavyopangwa. Kama ulivyosikia, tutaandaa ratiba ambayo itahusisha kata zote ambazo ziko ndani ya halmashauri ya wilaya kwa namna ambavyo tutakuwa tumepanga kwa mujibu wa ratiba, then programu hiyo itakuwa kwenye utekelezaji.